Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, na habari za asubuhi, na kukaribisha katika Morning Glory ya siku ya leo tarehe 26 mwezi wa 7 2024, siku ya Ijumaa. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuanza siku pamoja na yeye. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako Mfalme, tunakushukuru kwa neema hii, umetupa nafasi ya kuanza nawe. Nasi Bwana tuko tayari kukusikia na tunaomba maombi yetu tutakayoyaomba uyajibu pia. Kwa utukufu wa jina lako Yesu tumeomba, amen. Tuko katika mwaka wa kupanuliwa na Bwana, na vile vile ni mwaka wa kupanuliwa, na ni mwezi, I mean, ni mwezi wa kupanuliwa na Bwana, na tunasoma Isaya 54 mstari wa pili na watatu. Biblia inasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Nitangulia kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa kuzungumza nawe kwa wiki nzima hii, lakini namshukuru baba wa nyumba hii ya VCCT, mchungaji wetu Dr. Huruma Nkone na mama, asanteni sana kwa kunipa nafasi hii, naipokea kwa heshima na uzito, na Mungu awabariki kwa kuendelea kutulea na kutukuza watoto wenu wa kiroho. Tuko katika mwaka wa kupanuliwa na Bwana, lakini kwa mwezi huu pia wa saba mchungaji akawa ameongozwa na Roho Mtakatifu ya kwamba tujikumbushe. Tumekuwa na theme zingine, mikazo fulani fulani tangu mwezi wa pili mpaka wa sita, lakini mwezi wa saba akataka turudi kwenye theme ya mwaka mzima huu, kupanuliwa na Bwana. Na juma hili mahususi akawa ametuelekeza mchungaji wetu kwamba tu focus katika kupanuliwa katika uongozi. Sasa context au muktadha wa kifungu ambacho tumekisoma ni kitu kimezungumzwa sana hapa VCCT katika mwaka huu, lakini ni Mungu anawaandaa Waisraeli, mko mnatoka huko lakini mtarejea kwenu, Mungu atawapanua, Mungu atapana mengi anakwenda kuwafanyia, kuna mengi anakwenda kuwatendea. Kwa hiyo jiandaeni na ninyi, panueni hema zenu. Ningekuwa naongea kwa mazingira yetu sasa, nasema Mungu anataka kukupa gari, tengeneza parking. Hebu jiongeze kwenye vitu hiki na kile na kile, ili ya kwamba huko kupanuliwa. Unaona anasema mstari wa 3, kwa maana utaenea. Huwezi kuenea kama umejibana, lazima uwe umepata nafasi ili uweze kuongezeko hilo lipate mahali pa kwenda kukaa. Sasa moja ya maeneo ni uongozi. Ukisoma hapa chini anasema, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. It takes leadership kufanya hiki kitu kitokee, kwenda kukalia na watoto wako, wazao wako watamiliki mataifa, na kukalia, kufanya miji iliyokuwa ukiwa ikaliwe na watu. Inahitaji uongozi, inahitaji watu ambao wana uwezo wa kuviona vitu katika sura pana na kuvifanyia kazi ili kufanya desolate places kama hizo ziweze kuwa eneo ambalo linakaliwa. Kwa ndugu zangu, mchungaji anatamani tukikua kifedha, kiuchumi, tukue pia kimahusiano, tuwe ni watu ambao tuna watu ambao tunaweza tukawakimbilia tukiwa na changamoto, tunaweza tukawakimbilia wakiwa na changamoto, tutafurahi pamoja. Anataka tuwe na ndoa nzuri, familia nzuri, anataka tuwe watu ambao tuna elimu, anataka tuwe watu ambao tuna ushawishi, watu ambao tunafanya vizuri kwenye maeneo mbalimbali, kama ni vipaji, vipawa, tuko tunafanya vizuri huko kwenye marketplace. Lakini anataka pia kiuongozi tufanye vizuri. Siku ya kwanza tukazungumza kuhusu utambulisho. Nilisema tutaangalia uongozi, lakini kwa kumwangalia Yesu kama mfano wa uongozi tunaotaka kuufanya. Tukasema Yesu alijitambua. Siku ya pili tukazungumza kwa habari ya upendo. Yesu upendo wake hauwezi kupimika. Siku ya tatu tukazungumza Yesu kama Master communicator, mtu anayejua kufanya mawasiliano vilivyo. Kwa tukaangalia aspect ya mawasiliano siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya 4, tukaangalia habari ya matendo yanayoleta matokeo, kwamba unajitambua ndio, Yesu unapenda watu ndio, unajua kuwasilisha ndio, lakini sasa the real work, lazima kitu kifanyike. Watu wanahitaji pia kuona results ili waweze kuendelea kumfuata mtu. Lazima matokeo yawepo, na matokeo hayawezi yakawepo, lazima mtu afanye kazi, lazima tendo lifanyike. Lakini leo tunazungumza kwa habari ya kitu ambacho nimekiita ushauri. Ushauri. Ningetumia neno la Kiingereza, ningetumia neno mentorship. Ushauri. Sasa moja ya vitu muhimu sana inapokuja swala la uongozi itakuwa ni swala la mentorship, itakuwa ni swala la namfuata nani, okay, na mimi nani ananifuata. Hiki ni kitu muhimu sana. Hiki ni kitu muhimu sana. Ndugu zangu, mimi ni mmoja wa watu ambao wanaamini hakuna self-made people. We are all products kutoka mahali fulani. Yaani hauibuki tu. Kuna mikono ya watu ambayo itakutengeneza au imekutengeneza kuwa hivyo ulivyo. Mtu mkuu ambaye unanisikiliza, kuna series, kuna watu kadha wa kadha utawakumbuka ambao wamewahi kukushika mkono mahali fulani. Alikusaidia, akakufundisha, akakupa siri fulani, akatembea na wewe kwa safari fulani, alikufanyia mentorship au alikuwa ni inspiration kwako, ukamfuatilia kwa karibu, ukajifunza kwake. Utakumbuka labda ni mzazi wako au ni mchungaji wako au ni mtu fulani kule kwenye ofisi yako alisema hivi, nataka nikushike mkono nikuvushe mahali fulani. Naamini uongozi kuna aspect ya mentorship hapo katikati. Sasa tunaiona vipi kwa Yesu? Yesu alimfuata baba yake. Alimfuata Mungu Baba. Kwenye zile injili nne, injili ambayo inamzungumzia Yesu zaidi, of course kama Mungu, na of course inatuonyesha aspect ya ubinadamu wa Yesu, ni injili ya Yohana. Injili zingine zinaonyesha Yesu akiwa kwenye utendaji, anafundisha au anafanya miujiza. Lakini Yohana ndiyo injili ambayo Yesu amejisema mle ndani yeye ni nani kwa namna nyingi sana, kwa namna tofauti tofauti. Yaani in fact mara nyingi waongofu wapya tunawaambia waanze na Yohana kwa sababu inaeleza Yesu ni nani, sio Yesu anafundisha nini au anaweza akatenda nini. Yesu amejisema yeye ni mkate wa uzima. Yesu amesema yeye ni nuru ya ulimwengu. Yesu amesema yeye ni lango. Amejiita mchungaji mwema mle ndani. Amesema yeye ni huo ufufuo na uzima. Amesema yeye ni njia, kweli na uzima. Yesu amejiita mzabibu wa kweli katika Biblia. Ukiachilia sehemu nyingine ambazo zinamzungumzia kama Masihi, Bwana, hivyo ziko nyingi sana. Lakini injili hii ndio ambayo inamsema Yesu. Sasa nataka nichukue kwenye injili hiyo tu tuone, kwa sababu inatueleza sana kuhusu Yesu na the way ana operate yeye as yeye, achilia mafundisho na miujiza, yeye kama yeye, inatueleza Yesu ni nani. Injili hiyo inatuonyesha namna ambavyo Yesu alikuwa anamtazama baba yake na kumfuata baba yake. He was mentored by someone. Sikiliza, Yohana 5:19, Biblia inasema hivi: mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amuona Baba analitenda. Kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo mwana vile vile. Anasema hivi, nikimwona Baba amefanya na mimi ndiyo nafanya. Namfuata mtu fulani. I follow someone. Ukisoma Yohana hiyo hiyo mstari wa 19 mpaka wa 21, Biblia inasema hivi: mwana hawezi kutenda neno mwenyewe.
Mwana, okay, nimeshasoma 19, nisome 20 mpaka 21. Kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe. Baba anampenda mwana, kwa hiyo anamuonyesha. Moja ya kazi ya mshauri ni kukuonyesha. Anamuonyesha ayatendayo mwenyewe. Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizi atamuonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. 21. Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwahuisha, vivyo hivyo na mwana awahuisha wale awatakao. Kuna kitu nimemwona Baba anafanya na mimi nafanya hivyo hivyo. Ukisoma Yohana hiyo hiyo sura hiyo hiyo ya 5 mstari wa 30, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. In fact, Yesu alicheza na skripti ya aliyempeleka, ya baba yake, ambaye always alikuwa anarudi kumuuliza. Always he would go back and pray ili asikie kutoka kwa Baba. Ukisoma Yohana hiyo hiyo sura ya 9 mstari wa 4, Biblia inasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadam ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Anatambua kuna aliyenipeleka na kuna assignment amenipa. Every time ni taarifa kwake. Yohana hiyo hiyo 10:18 Biblia inasema hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Anazungumzia uhai wake. Nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Agizo hilo nimelitoa kwa Baba. Yohana 12:49 Biblia inasema kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayonena na nitakayosema. Tunaendelea kupata reference hizo. Labda tusome andiko la mwisho, Yohana 14 mstari wa 10. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, bali Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Ngoja ni summarize the whole thing. Yesu anasema hivi, kuna ninayemfuata, ninaye mshauri wa karibu, kuna ambaye ninamkimbilia. Sasa lazima tuweke balance vizuri hapa. Ninaposema Yesu anamfuata baba yake, kumbuka Yesu ni Mungu. Hapa ninamzungumzia Yesu ambaye alikuwa mwanadamu pia 100% hapa duniani. Tukijifunza kwa Yesu kama Mungu, kuna vitu tunaweza, kwa sababu yeye ni Mungu, yuko supernatural. Tunajifunza kwa Yesu aliyekuwa mwanadamu pia hapa duniani. Ndio maana ilibidi amfuate mtu fulani. Ndugu zangu, itoshe kusema hivi, Yesu, moja ya vitu vimefanya awe na mafanikio makubwa sana kwenye uongozi wake. Mpaka sasa ni the most influential figure, mtu mwenye ushawishi mkubwa zaidi ambaye amewahi kuwapo hapa duniani. Mojawapo ni kwamba kuna aliyekuwa anamfuata ambaye ni mkubwa zaidi, Mungu Baba yake. Mungu Baba yake. Ukisoma Biblia imejaa watu waliowashauri watu fulani. Musa akammentor Joshua, anamwachia kazi Joshua, anakamilisha jukumu la kuwatoa Waisraeli, kuwaingiza mpaka Kanaani. Very successful, kwa sababu alipata mentor mzuri. Eliya anamfundisha Elisha. Eliya anaachilia mafuta, the mantle iliyokuwa juu yake, upako anauachilia juu ya Elisha. Yesu mwenyewe Yesu amementa wengi sana, amewajenga wengi sana. Lakini nitamtaja mmoja tu ambaye alimwachia kanisa, anaitwa Petro. Na Petro akatoka akaenda kumenta Marko. Wasomi wengi wa maandiko wanaamini kuandika kitabu cha Marko, Marko alipata inspiration hiyo kutoka kwa mentor wake ambaye ni Petro. Petro amekuwa mentored na Yesu. Petro anammentor Marko. Lakini Barnaba anamchukua Paulo, anampeleka mkono kwa mkono, anamtambulisha kwa wanafunzi. Na baadaye Paulo ameimarika. Paulo ni figa kubwa. Baada ya kufanya huduma na Barnaba, Paulo naye anawashika mkono wengine. Unaweza ukaona yuko na Timotheo, unaweza ukaona yuko na kina Sila.
Na Luka mwenyewe, mwandishi wa kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume, anafanya utumishi pamoja na Paulo. Biblia imejaa concept hii ya mentor someone and make sure you are mentored by someone. Make sure you are mentored by someone. Kila Paulo anahitaji kuwa na Barnaba wake, lakini kila Timotheo anahitaji kuwa na Paulo wake. Nitahitaji kuwa na mentor, lakini nitahitaji na mimi niwe na mentor mtu fulani, niwe na mshauri mtu fulani. Sasa niseme vitu vichache hapa vinavyowahusu wote tu. Inapokuja swala la mentee, mimi ni yule ambaye nashauriwa, mimi ni yule ambaye nafata mtu fulani. Kuna mtu fulani ninajifunza kutoka kwake. Nimeenda, nimemuomba, nimemwambia naomba uwe mshauri wangu, naomba uwe mtu ambaye unaweza ukaniambia ukweli kuhusu maisha yangu, maeneo ambayo napaswa kurekebisha. Naomba mtu ambaye utanielekeza, utashare kwenye hazina ya hekima ulionayo, ili nivuke, ili nitokeze na mimi niendelee kunyanyuka kutoka hapa nilipo. Kama wewe ni mentee, ndio unayeshauriwa, ngoja nitoe ushauri mahali hapa. Unahitaji kitu hiki hapa, point namba 1, unahitaji unyenyekevu. Unahitaji unyenyekevu. Unyenyekevu ndiyo platform, ndiyo stage ambayo kwayo kujifunza kunatokea. Nilifundishwa hivi, ukikutana na mtu mkubwa amekutangulia mbele, yuko huko, usijifanye una mapointi wewe. Sikiliza zaidi, uliza maswali, vuna kwenye hekima iliyoko pale. Usijifanye mjuaji. Inawezekana unajua vitu viwili vitatu, lakini alivifahamu hivyo miaka mingi sana iliyopita. Just be humble and listen. Ask questions. At times inawezekana ukawa kuna kitu fulani labda unakifahamu sana. Be humble as you present. Biblia inasema kwenye Luka 6 mstari wa 40, mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Iko hivi. Andiko hili context inaweza kawa ni nyingine, nafahamu Yesu alikuwa anazungumza habari ya vipofu wa kuongoza vipofu wenzao, lakini kuna kitu tunakijifunza hapa kwenye application. Huwezi ukawa mkubwa kuliko mwalimu wako. Sikiliza kwa unyenyekevu. Lakini jambo la pili ni point ya pili. Hili litamhusu zaidi yule ambaye ni mentor, yule ambaye ni mshauri. Mshauri unayenisikiliza, Mungu akusaidie uwe na moyo wa upendo. Ningezungumzia neno upendo, nilizungumza kwa kina sana siku ya Jumanne. Upendo, kwa sababu unaowasaidia wengine ambao uko unawamenta, inawezekana hawana kikubwa sana cha kukupa sasa hivi, lakini Mungu amekupa mzigo wa kumsaidia kijana huyo, kumsaidia mtoto huyo, kumsaidia mtu fulani huyo ambaye umemtangulia. Hebu fanya kwa upendo, fanya kwa upendo, fanya kwa upendo. Yesu aliona kitu ndani ya Petro. Petro alikuwa msumbufu sana. Amewahi Yesu kumwambia Petro, rudi nyuma shetani. Of course alikuwa anaongea na roho chafu iliyokuwa ndani ya Petro. Lakini huyo huyo Petro, Yesu yuko anamenta kwa upendo. Sikiliza hii Luka 22, Luka 22 mstari wa 31 mpaka wa 34. Akasema, Simon, Simon, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea Simoni, nimekuombea. Sikiliza hii ndugu zangu, nafahamu Simoni wewe ni msumbufu sana, lakini kuna kitu nimeshaona, kama ninaweza nikakusaidia kukuondolea huu ujinga fulani, kuijenga tabia yako, kuna kitu nimeshakiona na Baba ana mpango wa kukutumia. Nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka, when you will be converted, waimarishe na ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Petro haelewi anachoongea hapo, au hata kifoni. Akasema, nakuambia Petro, jogoo hata wika leo kabla wewe hujanikana mara tatu, kwa kuwa hunijui.
Kwa kuwa hunijui. Kuna kitu nitaendelea taratibu kwa uvumilivu, kwa upendo kwako. Ukifika mahali ukanijua, najua utafanyika kuwa chombo cha ajabu sana katika kanisa ninalotaka kukuachia. Utafanya kwa upendo, ndugu zangu. Wengine utaingiza sio tu ushauri, mpaka fedha. Utasapoti vitu viwili vitatu vya mtu huyo. Utampa mtaji, unataka uko una mentor kwenye biashara, utaweka na fedha pia. Atatokea kuwa kitu fulani kwenye mwili huu wa Kristo. Atatokea kuwa kitu fulani katika mwili huu wa Kristo, na Mungu atakubariki. Sikiliza, angalia jinsi ambavyo babaye Yesu alikuwa anafanya kwa upendo. Siku Yesu amemaliza kubatizwa, ametoka, amejaa Roho Mtakatifu, ikasikika sauti, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Baba anamwafamu mtoto wake. Baba yuko anaiambia kadamnasi pale, sikiliza, huyu ana kwao, huyu ana mtu ambaye anamfuatia, huyu hajaibuka ibuka tu, huyu kuna mahali anatoka, huyu ana reference, huyu kuna mahali anatoka. Lakini wako mlimani, yuko Petro, Yohana na Yakobo na Yesu. Wanamuona amekuja Elia, Musa pale. It was a very holy moment, very supernatural moment ile. Petro yuko anapiga piga makelele pale, tujenge vibanda zile cha kwako cha nani cha nani. Ghafla ikasikika sauti, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Baba yuko anamwafamu mtoto. Baba yuko anaonyesha pendo lake kwa mwanaye. Ni nini? Huyu Yesu ananifuata, hafanyi chochote mpaka amenitazama. Kwa hiyo lazima na mimi niendelee kumwafahamu, niendelee kumtambulisha, niendelee kuonyesha jinsi ambavyo alivyo wa muhimu, niendelee kumzunguka, niendelee kufanya kila kinachowezekana kumfanya awe confident enough kwenda kupursue kile ambacho anapaswa kukitimiza katika maisha yake. Na jambo la tatu na la mwisho, ndugu zangu, ni kumaanisha. Itahitajika kuwa intentional, itahitajika kuwa, labda ningetumia neno intentional zaidi, kuwa intentional, kwa sababu whether ninamfuata mtu fulani lazima niwe intentional, lazima niweke umakusudi humo ndani, vinginevyo ni kitu ambacho hakitawezekana. Nikiwa nina mentor mtu fulani, nitahitaji kuwa na intentionality, kuwa na intentionality katika kufanya ile kitu. Wengine inawezekana kabisa unasikia mzigo wa kumsaidia, kumtoa, kumproduce awe kitu fulani, lakini hajielewi elewi sana. Utafanya kama kwa Bwana, utamsaidia na atatokea kuwa kitu fulani katika maisha yake, na mwishoni kule Mungu atatukuzwa. Lakini ukweli ni kwamba itakujenga na wewe pia kwa namna ya ajabu sana. Niliguswa sana na andiko hili. Niliguswa sana na andiko hili. Niliguswa sana na andiko hili. Kwenye Marko sura ya 16 mstari wa 7, Yesu akiwa anajua Petro alinikana na ile kitu itakuwa iko inamtafuna. Petro amekuwa ni wa ajabu. Nilimwambia Petro utanikana, ameng'ang'ania, mimi hata kufa niko tayari. Sasa ni kijana wangu yule, niko ninamproduce, nimekwisha kuona kuna kitu ndani yake. Yesu kupitia malaika aliyekutana na wanafunzi akawaambia hivi, baada ya kufufuka amekutana na baadhi ya wanafunzi, aliwaambia hivi, lakini enendeni zenu mkawaambie wanafunzi wao wanafunzi wa Yesu na Petro. Kawaambie wanafunzi na Petro. Sasa sikiliza, Petro alikuwa mmoja wa wanafunzi. Ingetosha tu kusema kawaambie wanafunzi. Kwa nini kuweka na Petro? Ninafikiri Bwana alitaka ujumbe ukifika vile, wakifika wamwambie Petro, tumeambiwa tuwaambie wanafunzi wote, lakini wewe umetajwa jina kabisa. Yesu yuko concerned, anajua alitoka pale analia, inawezekana bado guilty inamtafuna. Hebu nendeni, natamani mwambieni tumetaja mpaka jina lake. Natambua ni kweli alikosea, lakini bado nina nafasi yake Petro. Nafahamu hakufanya sawa sawa, lakini bado nina nafasi kwa ajili ya Petro. Yesu hakuishia hapo tu, amejidhihirisha kwao, lakini nadhani bado aliona bado inawezekana bado hajanielewa. Yesu Amekwisha kujidhihirisha kwao Petro na wenzake mara mbili, bado wakaamua kwenda kuvua. It seems Petro ndani yake kulikuwa something was not okay. Labda alikuwa bado anatafunwa na guilt ya kile ambacho alikifanya. Maybe sijawa successful sana katika wanafunzi wangu kwa miaka hiyo mitatu na nusu kabla Yesu hajafa. Petro ameenda zake kuvuna, Yesu akawafata huko huko. Yesu amewaona wako wanavua samaki, akawaambia vipi, mmepata chochote? Shusha nyavu. Wakashusha nyavu, wakapata samaki wengi sana. Wanatoka wanakuja huku, wanakuta Yesu amewatengenezea breakfast. Baada ya kuwakalisha chini wale breakfast, Yesu bado anampursue Petro. Yohana ile 21 ukisoma 15 Biblia inasema hivi: basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Ndugu zangu, Yesu alikuwa anamkabidhi kanisa Petro. Petro msumbufu, lakini Yesu was all over. Kila wakati yuko anatafuta namna. He was intentional about it. Utakuwa mnyenyekevu kama unataka kuwa mentored. Onyesha kwamba unaweza ukashaurika. Utakuwa na upendo ili kumsaidia mtu unayemmentor. Lakini wote wawili tutahitaji kuwa intentional kuhusu hicho kitu. Ndugu zangu, mimi si mfuatiliaji wa mpira sana, lakini juzi hapa nimeangalia mechi chache za kombe la Ulaya. Kombe la Ulaya la mwaka ile 2024. Na Lamine Yamal, huyu ni mchezaji wa timu ya Hispania, Spain. Alinigusa sana kuona miaka 16 akaingia miaka 17 ndani ya michuano hiyo hiyo, anacheza mpira kwa kiwango ambacho in fact David Beckham, mtu tunayemheshimu sana kwenye swala la mpira wa miguu, amezungumza kwamba mtu akaangalia ID ya huyo mtoto, inawezekana umri unaotajwa ni tofauti na umri wake kwa mambo anayoyafanya na level ya maturity anayoonyesha kuwa nayo. Kwa nikasoma soma kidogo kuhusu huyu dogo. Wakati nasoma nikakutana na vitu vingine humo ndani. Kwa nikagundua nafikiri ni UNICEF waliwahi kwenda mji ambao Lamine Yamal anaishi, wakiwa wamewachukua kina Messi. Messi ni mchezaji mkubwa sana. Messi waende wapige picha na watoto wa huo mji. I don't know, walikuwa wanataka kufanya fundraising kwa ajili ya kusapoti watoto wa eneo hilo. Kwa hiyo Messi, sijui ni coincidence au ni divine appointment, Messi alipiga picha amembeba Lamine Yamal. Hizo picha zimekuja kusambazwa hapa juzi juzi tu. Na huyu dogo anaitwa Lamine Yamal anasema Messi amekuwa ni inspiration yake kubwa sana. Messi mwenyewe ukienda kufuatilia huko ndani alivyofika Barcelona, anasema Ronaldinho, mchezaji wa kipindi hicho wa Brazil, wakati akiwa Barcelona, alinipokea akaniambia, dogo, ukihitaji kitu chochote tell me. Anasema wanatumia neno he was my idol. Idol sio neno zuri sana kwetu, lakini ndicho wanamaanisha alikuwa mtu ambaye ninamfuata, mtu ambaye namwangalia kwa shauku. Na hapa juzi tumemwona Kylian Mbappe akiwa anamzungumzia vizuri sana Zinedine Zidane. Kylian Mbappe ni mchezaji wa Ufaransa ambaye ameenda Real Madrid, lakini Zinedine Zidane amekuwa ni coach wa Madrid mpaka nafikiri 2021 hapo, na pia alikuwa mchezaji wa Ufaransa pia. Anasema for all the years nimekuwa nina shauku mpaka ilifika wakati nikawa nanyoa mnyoo inayofanana na Zinedine Zidane kwa sababu tu ya jinsi ambavyo nilikuwa ninamappreciate yule mtu. Na wamewahi kuwa na encounters, kukutana mahali fulani. Zinedine Zidane amefurahi sana kumuona anaenda timu ambayo amewahi kuwa kocha kwenye timu hiyo. Ndugu zangu, ukiwaona watu wametokea, point niliyotaka kusema, ukiona mtu katokea ni reference ya watu fulani waliomshika mkono atoke pale alipokuwa na kuwa mtu mkuu.
Shika mkono wa mtu fulani. Na wewe uliyeshikwa mkono, shika mkono wa mtu fulani. Na wewe shika mkono wa mtu fulani. Namna hii tutaproduce watu. Aliye mkuu anachukua mdogo, anamnyanyua. Yule mdogo naye sio kiburi, ni mnyenyekevu, anaangalia wakuu, anawafata na anapata hekima huko. Kwa namna hii viongozi waliotangulia wataproduce viongozi, na wao wenyewe watakuwa wanaendelea kujengeka kwa sababu ameproduce watu. Bwana akakutumie kufanya mapinduzi kwa kutengeneza watu watakokuwa sababu ya wengine kutengenezwa baada ya wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante mfalme wa wafalme, kwa kuwa Mungu mwenye nguvu ulipoweka ndani ya moyo wa mchungaji wetu kiongozi habari ya kupanuliwa katika uongozi, kwa sababu pia mfalme wa wafalme umemfanya kuwa kiongozi ambaye ametugusa wengi sana. Wengi sana wanakiri ya kwamba nikimtazama baba yetu naendelea kukua siku baada ya siku. Na Mungu mwenye nguvu, moyo ule wa uongozi kama alio nao anatamani umwagike ndani ya kanisa. Nami ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mtu fulani atokee kuwa kitu fulani kikubwa, akaongoze kwenye eneo lake la karia yake au chochote anachokifanya kwenye maisha haya katika jina la Yesu Kristo. Na unapoendelea kumfanya kuwa mtu mkubwa, na yeye akawashike mkono wengine, akawainue na kuwafanya kuwa watu wakubwa. Asante kwa sababu roho ya uzazi kuproduce watu itaenea ndani ya kanisa lako Bwana, na tutaona wengi sana wakifanyika kuwa watu wakuu kupitia mentorships zitakazokuwa zikiendelea. Katika jina la Mungu Baba tumeomba na kuamini, amen. Bwana akubariki. Mtolee sadaka yako kupitia namba ambayo imekuwa inapita kwenye skrini yako. Nikutakie weekend nzuri katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.